Biashara ya carbon ni biashara ambayo inatokana na hali halisi ya namna tunavyoweza kupunguza uzalishaji wa hewa ya carbon ambayo ni hewa haribifu katika mazingira. Biashara hii inatambulika kupitia makubaliano ya Paris ambayo katika fungu la au tunasema sehemu ya 6 ya makubaliano ya Paris yanataka nchi zilizoendelea zenye viwanda duniani kutoa fedha kwa ajili ya nchi zinazoendelea kama Tanzania ili ziweze kuingia katika shughuli ya kuboresha mazingira, kutunza mazingira, kuhifadhi mazingira na badala yake kusaidia katika kunyonya hewa ya carbon ambayo inazalishwa kupitia uzalishaji wa viwandani, matumizi ya mafuta yasiyokuwa salama kwa mazingira na kadhalika. Kwamba wananchi waanze sasa kutunza mazingira, taasisi zitunze mazingira ili waweze kufikiwa na wawekezaji wenye nia ya kununua maeneo yaliyohifadhiwa vizuri ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo biashara hii inaratibiwa kupitia makubaliano ya Paris. Sasa hapa nchini tayari serikali imeshaanza kuandaa kanuni za kuratibu biashara hiyo pamoja na mwongozo. Ofisi ya Makamu wa Rais ndio yenye jukumu ya kuratibu biashara hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kupata taarifa za ziada wanakaribishwa sana Ofisi ya Makamu wa Rais, wanatakiwa kutembelea tovuti zetu, lakini vile vile kutembelea Ofisi ya Makamu wa Rais kwa ajili ya kuweza kupata miongozo ya namna bora ya kuifanya hii biashara. Kwa sasa tayari nchi imeshajiandaa kuingia katika biashara hiyo.
Hasa hasa niwapongeze sana kujadili swala la bidhaa ama biashara ya carbon, hewa ukaa tunaita, and carbon dioxide. Yaani niwapongeze sana kwa sababu hapa nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania tumepoteza fedha nyingi sana. Yaani wapo wadau ama tuseme ni wataalamu ama wanaojielewa wenyewe wanapanga bei wao ya bidhaa hiyo, halafu wao ndio wananunua. Kwa mfano tuko na vijiji viwili, mfano wilaya ya Kiteto pale kata ya Makame. Nakumbuka mwaka jana Dr. Kombe uko wapi? Wamepewa bilioni 1.4, lakini Tanganyika wamepatiwa bilioni 6. Kwa tunajiuliza hii bidhaa inauzwa wapi? Nani anaweka hiyo bei? Nani anatengeneza bei? Kuanzisha timu maalum ya kuwajengea uwezo kitaalamu ili kusudi waweze kuingia kunegotiate pande zote mbili, kati ya wanunuzi, yani watoa fedha, na sisi wenye misitu. Naamini sasa misitu yote ya hifadhi na misitu yote ambayo tuna hakika kwamba hewa ukaa inavunwa hapo, watatusaidia kwa kiasi kubwa kupatia nchi yetu kipato.